Mtumishi Michael Mwina Kumburu ana mashtaka karibuni sita. Miongoni mwa mashtaka yake ni pamoja na kufanya udanganyifu kwa watu wa mitaani, kuchukua fedha nje ya utaratibu, lakini vile vile kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma ana mashtaka ya kutenda na kuacha kutenda, sorry, ni pamoja na kutuhumiwa kufanya ufisadi katika mashine za TEHAMA kwa kujipatia shilingi 1,176,025. Lakini vile vile alikuwa na maonyo mbalimbali kwa kipindi cha nyuma, na vile vile ana mashtaka pale polisi ya udanganyifu. Malalamiko yamekuwa akifika katika ofisi ya mkurugenzi muda wote. Kwa hiyo, kwa sababu bahati nzuri ukiwa mtumishi ni kioo cha jamii, unatakiwa ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo malalamiko haya yamekuwa ni kero kwa halmashauri. Kwa hiyo madiwani wamejiridhisha kwa kauli moja kumfukuza kazi. Lakini vile vile kuna mtumishi anaitwa Joakim Pascal Mabura. Huyu ni mtumishi wa idara ya afya. Kwa mujibu wa kanuni za utumishi, utakapokuwa absence, mahudhurio yako kwa siku 5 mfululizo, utakuwa tayari umeshajifukuzia kazi. Kwa hiyo mtumishi huyu amekaa nje ya kazi au nje ya kituo chake cha kazi bila kuripoti kuanzia tarehe 12 mwezi wa sita mpaka tarehe 6 mwezi wa nane cumulative mfululizo. Kwa hiyo ni utoro usiokuwa uliokithiri. Kwa hiyo madiwani wamejiridhisha, wamemfukuza kazi. Lakini vile vile kuna mtumishi anaitwa Frederick Hiza. Hapa ana mashtaka matatu. Mashtaka yake haya ni kutenda na kuacha kutenda kosa nje ya utaratibu kama ilivyoainishwa katika vifungu vya kisheria na kanuni ya 42 inayosomeka pamoja na aya ya pili sehemu ya A jedwali la kwanza katika kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Makosa haya kwa mujibu wa kamati zimeundwa na zimemtia hatiani baada ya maelezo kuitwa kutoa maelezo yake, utetezi wake, lakini kamati iliyoundwa kwa mujibu wa kanuni imemtia hatiani. Kamati ya fedha ikaridhia na bahati nzuri baraza limeamua kumfukuza kazi. Lakini kuna mtu anaitwa Shaban B Dosa, na yeye vile vile ana mashtaka. Pamoja na mashtaka yake, mtumishi huyu utaratibu ulifuatwa wa kamati, kamati iliundwa, akasikilizwa na mashtaka yake na maoni ya kamati kama inavyojieleza katika karatasi zetu hizi. Lakini vile vile kamati imejiridhisha ikaungana na maoni ya kamati ya fedha na kuyaboresha zaidi kwa kuchukua hatua za kumfukuza kazi. Lakini kuna mtumishi anaitwa Chikurute Magesa Sulira. Huyu naye mashtaka yake ni yale yale ya utoro. Haya hayana mjadala. Kanuni inatutaka sisi kama madiwani tusiingilie maazimio haya. Sheria inamtaka mtu huyu anapokuwa absence bila taarifa mkuu wake wa kituo au mkuu wake wa kazi ni kufukuzwa kazi. Kwa hiyo sisi tumetekeleza majukumu ya kanuni. Lakini mtumishi mwingine Chikila Magubila Gamba, nimesema mtendaji huyu alikuwa katika kata ya Chumbageni, mtaa kwa Michi na Liwata, lakini pamoja na makosa yake yote alionekana ametiwa hatiani. Kamati iliyoundwa imemtia hatiani, kamati ya fedha ikamtia hatiani na baraza mwishowe limeamua kumfukuza kazi. Lakini Abogasti Gabriel Komba ni mtendaji wa kata, alikuwa ni mtendaji wa kata ya Maweni, lakini naye ametiwa hatiani kwa makosa yake matatu na kamati iliyoundwa kwa mujibu wa kanuni. Baada ya kutoka kwenye kamati ile, maazimio yale yalikuwa kwenye kamati ya fedha. Kamati ya fedha ikajiridhisha, ikaamua kumfukuza kazi, lakini kamati ya fedha imepata baraka ya baraza, mtendaji huyu amefukuzwa kazi. Lakini kuna mtumishi Abdi Mohamed Karua. Mtumishi huyu na mwenyewe makosa yake alikuwa na makosa matatu ambayo baada ya kuwaridhisha wajumbe wakaamua wao kushusha mshahara, kwa sababu moja ya mashtaka haya au moja ya hukumu ya mashtaka haya yako aina tatu. Moja, kumshusha mtu cheo; la pili, kumshusha mtu mshahara; na tatu, kumfukuza kazi. Kwa hiyo Abugasti huyo mtumishi Abdi Mohamed Karua yeye ameshushwa mshahara. Lakini kuna Salim Mohamed Malik, sorry, Salim Ina Malik, huyu ni mtendaji wa mtaa wa Kombezi, na yeye ametiwa hatiani na makosa matatu. Kamati imefuata utaratibu, mtumishi aliitwa akahojiwa, akapewa muda wa kujitetea, na wenyewe kamati ya fedha iliridhia kufukuzwa kazi, lakini mwishoni baraza limeamua kufukuza kazi. Lakini Lakini kuna mtumishi Mkunde Shabani Yusuf, halikadhalika na yeye swala lake ni la kiutumishi, ameshindwa kuhudhuria kazini zaidi ya siku 5. Kwa hiyo baraza limeamua kumfukuza kazi. Mtumishi Shabani Kijonjo, mtumishi huyu na yenyewe vile vile taratibu zimefuatwa za maelekezo na baraza limeamua kumfukuza kazi. Baada ya maelezo hayo sasa, okay. Kuna nani? Bonaventure Lawrence Mbezi, na yeye hali kadhalika alikuwa na mashtaka matatu. Kamati ya fedha ilijidhihirisha baada ya utaratibu kufuatwa na aliamua kufukuzwa kazi, lakini baraza leo limeridhia na lenyewe kumfukuza mtumishi huyu kazi. Kwa hiyo tulikuwa na orodha ya watumishi 12, tumefukuza kazi watumishi 11, si ndio? Tumefukuza kazi watumishi 11 na mmoja tumeshusha mshahara wake. Kwa hiyo nataka taarifa hii, na kwa sababu watendaji wa kata mko humu, muone tumekusudia kufanya kazi. Tumekusudia kufanya kazi, hatutomchekea wala hatutomvumilia mtendaji yoyote, wala hatutomwonea mtendaji yoyote. Mwenye haki yake atapata haki yake. Tunadili na watendaji wote wa halmashauri bila kujali nyadhifa zao, isipokuwa mkurugenzi tu. Kama tuambiane ukweli. Tunadili na watendaji wa mtaa, tunadili na watendaji wa kata, tunadili na wakuu wa idara. Lengo na madhumuni ya hii ni kuifanya halmashauri iwe na nidhamu. Na kibaya zaidi, watendaji, nilisema jana katika kikao cha baraza la kata Makale kwamba tatizo lenu kule mnafanya kata zile kama za kwenu, mnaingia kazini muda mnaotaka, mnachelewesha huduma za wananchi, lakini mnafika mahali mnachelewesha huduma za maendeleo. Hela zimeingia kwenye akaunti zenu za maendeleo, matokeo yake mnakaa nazo kama vile za kwenu. Lakini wakati huo huo chama tawala ambacho kinasimamia ilani ya uchaguzi kinaonekana hakitekelezi miradi. Kwa kukaa tuna hela kwa makusudi, miongozo mmepewa, waraka mnao, kamati zimeundwa, lakini kwa ukiritimba ambao mko nao mnakaa na hizo hela bila utekelezaji. Kwa hiyo sasa tumeamua kula na nyinyi sahani moja bila kujali ni mkuu wa idara, bila kujali ni mtendaji kata, bila kujali ni mtendaji wa mtaa. Tuko makini na tunazungumza hili kwa masikitiko makubwa. Tunataka Tanga ikimbie. Tumekuwa na malumbano ya muda mrefu ya kisiasa, madiwani wote sasa tulikuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo tunachokiangalia ni Tanga kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo katika hili, Mungu ibariki Tanga, Mungu ibariki Tanzania.